Shughuli ya kumsakanya mrithi wa Wafula Chebukati anza rasmi. Ruto afanya mkutano na magavana kutoka Mlima Kenya kabla ziara yake kuanza, na meya wa Istanbul Ali Rumande aidhinishwa na upinzani kugombea urais Uturuki.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa Dira ya Iqra awamu ya saa 2. Mimi naitwa Omar Aboud.
Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, karibu sana.
Na kutupigia bismillahi taarifa zetu za Dira asubuhi hii ya leo ni kuwa zoezi la kuwahoji walioorodheshwa katika wadhifa wa uwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC limeng'oa nanga mapema jana. Waliofika mbele ya jopo la kuwapiga msasa ni pamoja na aliyekuwa msajili wa idara ya mahakama Ann Amadi, ambaye amesifia utendakazi wake kwenye idara hiyo huku akilazimika kujitetea kuhusiana na madai ya ufisadi dhidi yake. Kulingana naye, madai hayo hayana ukweli wowote na yalilenga kumharibia jina na sifa. Aidha, ameelezea malengo na maono yake kwa tume ya IEBC iwepo atapata nafasi hiyo ya uwenyekiti.
The chair's role to make sure that we maintain good working relationship with each and every member of the commission, so that even outside of the commission meetings, there's a way that a chair should be able to reach out to the member and forge a relationship that will help in terms of moving the objectives of the commission forward. The chair also has to have a very close but independent working relationship with the secretary to the commission.
Naam, Lorot amedai kuwa kuna mfano wa kuruhusu maafisa wa serikali kubadili majukumu mengine ya serikali. Naye kwa upande wake hakimu Abdul Qadir Lorot ametetea vikali hatua ya kuorodheshwa na jopo hilo licha ya kushikilia afisi ya umma. Aidha, amekariri kuwa atajiuzulu tu iwapo atapata nafasi ya uwenyekiti wa tume hiyo.
My experience in Tana River was that there was ethnic clashes, but the underlying reasons that were there for those ethnic clashes had something evidently to do with the devolution system that the country was adopting, and there was a community that was feeling that it would miss out on leadership in this area, and therefore instigated violence so that there would be transfer of voters from one area to another.
Mwingine aliyefika mbele ya jopo hilo ili kuhojiwa ni Charles Nyachae ambaye amelaumu bunge na utawala kwa kuhujumu sheria za uchaguzi.
You can probably ask my colleagues and I to share some blame on, say, like the referendum law. But Chairman and members of the panel, without running away, the laws were not initiated by CIC. The laws were initiated by the executive. So if a law was not initiated by the executive, there is very little that a CIC.
Huku zoezi la kutafuta mwenyekiti mpya wa tume ya IEBC likiingia siku yake ya pili hii leo, vijana waliandamana nje ya jengo ambalo mahojiano hayo yanafanyika wakidai kuwa baadhi ya walioteuliwa walikuwa wazee. Mwenyekiti wa shirika la Kenya Youth John Mark Ababu aliongoza maandamano hayo akidai kuwa wadhifa kama huo unahitaji vijana.
Na mahojiano hayo yanaendelea ili kumpata mrithi aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati aliyeaga dunia mwezi jana. Aliyekuwa msajili wa idara ya mahakama Anne Amadi, Charles Nyachae na mwenyekiti wa bodi ya Kawi Joy Brenda Mdivo ni miongoni mwa wagombeaji 11 walioteuliwa kuwania nafasi hiyo.
Tukiendelea na taarifa nyinginezo, kando na masuala ya IEBC ni kwamba mahakama imesitisha mchakato wa kuajiriwa kwa nyadhifa kadhaa muhimu katika mamlaka ya afya ya jamii SHA. Uamuzi huo unafuatia ombi lililowasilishwa na muungano wa maafisa wa kliniki Kenya KUKO hukupinga uhalali wa harakati ya kuwaajiri.
Jaji Lawrence Mugambi ameamuru kwamba ombi na hati za kesi hiyo kuwasilishwa kabla ya siku ya Jumanne Kuisha na majibu yawasilishwe ndani ya siku 3. Amri hiyo inapiga marufuku hatua zozote za kuajiri mtu yoyote katika nafasi kadhaa hadi pale kesi iliyowasilishwa kusikizwa na kuamuliwa. Mchakato wa kuajiri ulilenga kujaza nafasi muhimu kama vile mkurugenzi msaidizi, uratibu wa kaunti, usimamizi wa mafao ya mkurugenzi na maafisa wakuu kwa majukumu mbalimbali ya usimamizi wa kaunti na walengwa.
Tukitoka mahakamani hadi barabarani ambapo bodi ya rufaa ya utoaji leseni za usafiri katika agizo lililotolewa iliipa kampuni ya uchukuzi ya Super Metro kuanza kufanya kazi mara moja. Mwenyekiti wa bodi Adrian Kamotho pia ameamuru hati hiyo ipelekwe kwa Inspekta Jenerali wa polisi mara hiyo hiyo. Shughuli za Super Metro zilisitishwa Alhamis wiki jana, huku mamlaka ya kitaifa kuhusu usalama barabarani NTSA ikisema uamuzi huo ulikuwa kuhakikisha kampuni hiyo inatii hatua za usalama barabarani.
NTSA ilidai kuwa kusimamishwa kazi kulifuatia ukiukaji mbalimbali wa sheria kwa wahudumu wa magari hayo, ikiwa ni pamoja na vyeti vya ukaguzi vilivyokwisha muda wake na leseni za huduma za barabarani, vyeti vya kudhibiti mwendo vilivyoisha muda wake, ukosefu wa rekodi za kudhibiti mwendo miongoni mwa mengine.
Hii ni Dira ya IQRA 95.0 FM.
Rais William Ruto amefanya mkutano na magavana wa Mlima Kenya siku chache baada ya mkutano na wabunge na maseneta wa maeneo hayo. Mkutano huo ambao ulihudhuriwa na naibu rais Kithure Kindiki na mawaziri wa maeneo ya Mlima Kenya umejadili miradi mbalimbali ya maendeleo.
Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na magavana Cecily Mbarire, Kimani Wamatangi, Anne Waiguru, Joshua Irungu, Muthomi Njuki, Kiarie Badilisha, Isaac Mutuma na Irungu Kang'ata. Mkutano wa jana unajiri siku chache kabla ya kuanza rasmi kwa ziara yake katika maeneo hayo baada ya kuisusia kwa muda kufuatia kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Rais anatarajiwa kutumia ziara hiyo kupima umaarufu wake Mlima Kenya, haswa wakati huu ambapo Gachagua amekita kambi eneo hilo kujaribu kuwashawishi wakazi kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza.
Wakati wa mkutano huo ukiendelea, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na waziri Justin Muturi ndiyo viongozi mashuhuri waliokosa kuhudhuria mkutano wa mashauriano ambao Rais William Ruto aliandaa na baadhi ya magavana wa eneo la Mlima Kenya na viongozi wengine kabla ya ziara yake ya maendeleo iliyotarajiwa katika eneo hilo. Katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo uliofanyika katika ikulu ya Nairobi, Ruto ameelezea kuwa majadiliano yalilenga kuharakisha ajenda ya maendeleo ya Kenya Kwanza na kuchochea ukuaji ujumuishi katika eneo la Mlima Kenya.
Naam, akizungumza mjini Kiambu siku ya Jumamosi, Muturi alisema kuwa ataandamana tu na Rais Ruto ikiwa ziara hiyo itahusiana moja kwa moja na majukumu yake ya uwaziri. Hii itakuwa ziara ya kwanza ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya tangu kuondolewa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Gachagua alianzisha mashambulizi dhidi ya bosi wake wa zamani, akimshutumu Rais Ruto kwa kumsaliti yeye na eneo kwa jumla.
Na katika habari za kimataifa,
Ni kuwa chama kikuu cha upinzani nchini Uturuki Republican People's Party kimemteua Ekrem Imamoglu kuwa mgombea wake rasmi katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2028 licha ya kukamatwa kwake. Uamuzi huo unafuatia kura za ishara siku ya Jumapili ambapo kiongozi wa CHP anasema karibu watu milioni 15 walishiriki. Meya huyo wa Istanbul kwa sasa yuko kizuizini, amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya rushwa.
Imamoglu amekanusha tuhuma hizo na kusema zimechochewa kisiasa. Fauka ya hilo, chuo kikuu cha Istanbul kimetangaza kubatilisha shahada ya Imamoglu kutokana na madai ya uwepo wa kasoro, na hilo linatatiza uwezo wake wa kugombea urais, kwani katibu wa Uturuki inasema rais lazima awe amemaliza elimu ya juu ili kushika wadhifa huo. Mawakili wa Imamoglu wanasema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mwisho wa Dira asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, dakika nazo zikiwa 16 zimetoweka baada ya saa 2. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 3 kamili. Kwa niaba ya mwenzangu Omar Aboud, mimi nafahamika kama Ramla Abdi. Saum Makbul.